Bwana Ali akiwa na shehe mkuu wa Kigoma Magharibi, Sheikh Hassan Kimulwa na mashehe mbalimbali wa mikoa na mashehe mbalimbali wa wilaya.
اللهم صل على محمد وآله. اللهم اللهم صل على محمد وآله. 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 اللهم صل على محمد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi ajma'in wa ba'd.
Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Asif Ilma bi anna ba'dukum yarifuna al-Swahilia. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, hapa ni kituo cha Manara ambacho katika kituo hichi kuna makazi ya watoto mayatima wanaolelewa hapa na kinafadhiliwa na ndugu zetu wa Kuwait, wa Qatar, lakini kinasimamiwa na wenzetu wa shirika la Muassasatul Ata, Muassasatul Ata. Kwa hivyo leo tuna wageni wamekuja kutoka kwenye Muassasatul Ata, anaitwa Ahmad Al-Amrawi, na yuko hapa mkurugenzi wa kituo anaitwa Salahuddin. Aha. Kwa hivyo wewe una kazi kama tatu hivi, na kazi ya kwanza kufungua dispensary. Tutafungua dispensary iliyoko nyuma yetu hapa, lakini kazi ya pili itakuwa ni kwenda kuwapatia zawadi watu ambao walipata faida. Utagawa mashine za kupima pressure na utagawa nafahamu, na watu watapata ng'ombe na watu watapewa vyarahani, mashine za kushona, na kuna watu watagawiwa baskeli, na kuna watu watagawia hii anaita kursiyu mutaharrik, hivi viti vya kusukuma, wheelchair. Kwa hiyo hao ndio watakaopata bahati ya kufanya haya mambo. Sasa kwa utaratibu, kwanza niwaambie kwamba Mufti atachukua, hatatumia muda mrefu sana hapa, atatumia muda mfupi kidogo kwa sababu ya dharura zilizopo. Na hapa tutakuwa na karatiba kadogo ambapo tutafunguliwa hafla yetu hii kwa dua na fatha, na kisha kutakuwa na taarifa fupi itakayotolewa na Sheikh Salahuddin, na kisha Sheikh Ahmad Al-Hamnawi Al-Khamrawi ataleta kalima vile vile, na kisha na wewe utasema. Sasa utaamua kwa siasa yako, ugawe kwanza ndio useme, lakini sema useme tu kabisa, ukimaliza unakwenda kugawa. Sasa njoo uendeshe hii ratiba kidogo tumalize. Fatha kadhi wewe. Haya, piga fatha.
إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا نور محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، الفاتحة له. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu al-mustafa wa nabiyuhu al-mujtaba wa rasuluhu as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
أرسله على حين فترة من الرسل فهدى به إلى أقوم الطرق وأوضح السبل، وافترض على العباد طاعته وتعظيمه وتبجيله والقيام بحقوقه، وسد إليه جميع الطرق ولم يفتح لأحد إلا من طريقه، فشرح له صدره ورفع له ذكره، وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فأشرقت برسالته الأرض بعد ظلماتها، فتألفت القلوب بعد شتاتها، فصارت دعوته سير الشمس في الأقطار، وبلغ دينه ما بلغ الليل والنهار. فصلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين. أما بعد، أيها الحاضرون، نشكر الله تعالى أنه جمعنا في هذا المكان الطيب لهذا المشروع الطيب. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kutukusanyisha katika sehemu hii tukufu kwa matendo tukufu ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi sitakuwa ni mzungumzaji, isipokuwa tu nimepewa nafasi ndogo ya kumkaribisha kwa sababu kitu ambacho kilichokuwa bora cha kufungua katika vikao vya kheri ni Qur'ani tukufu. Basi nimeambiwa nimkaribishe msomaji wa Qur'ani, naye atakuwa ni mwalimu wa kituo hiki ambaye anawafundisha vijana katika kituo hiki Qur'ani tukufu, pia akiwa nao vijana wake ambao anawafundisha katika kituo hiki, naye si mwingine bali ni Sheikh Khalfan. Ni Sheikh Khalfan, falyatafadhal mashkura. Tunakukaribisha Sheikh Hassan, Sheikh Khalfan, uweze kutusomea Qur'ani tukufu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naam, hawa ni watoto ambao nimesimama mimi kama mwalimu wao nawafundisha Qur'an Karim. Kwa majina naitwa Khalfan Yasin Khalfan, ni mwanafunzi wa shehe wetu wa mkoa. Alhamdulillah ala kulli hal. Watoto wanapenda kusoma Qur'an, kwa hiyo nitaanza kusoma mimi ili na wao waweze kuridhika kwa kuisoma angalau kidogo. Maana nikisoma mimi waga wapendi na wao mpaka waisome hiyo Qur'an. Niliwafundisha siku moja, niwaambia kwamba siku ya Kiyama Qur'ani itakuja kuwaombea wale ambao walikuwa wakisoma duniani, na wao tangia hapo wakasema na sisi hatutoacha kuisoma Qur'ani hapa ili ije kutuombea siku ya Kiyama insha Allah. Hao ndio watoto wetu tunawalea katika kituo chetu hapa insha Allah. Tufungue kikao chetu kwa Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun Alladhina hum yurauna wa yamnauna al-maun. Sadaqallahu al-azim. Kwa upande wangu alhamdulillah, nimchukue mwanafunzi wangu na yeye apite kidogo insha Allah. Matayasar. Alhamdulillah. Kwa jina anaitwa Alhamdu, huyu anaitwa Said, huyu anaitwa Harith, huyu anaitwa Muhammad. Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك ثوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Sadaqallahu alazim. Inshallah, hawa ndio watoto wetu. Mwenyezi Mungu awafikishe katika kuipenda Qur'an na kuijua.
Barakallahu fika ya Khalfan, ahsantum, jazakumullahu khairan. Bas waheshimiwa, kwa sababu muda wetu ni mdogo sana, hatutakuwa na barnamiji ndefu sana. Nadhani nimkaribishe Sheikh Salah aweze kusema kidogo, alafu tumpe Sheikh Ahmad naye kidogo azungumze kutoka Muassasatul Ataa Alkhairiyya, alafu tutampa mufti, kisha tufungue hapa, giza sije kutukuta na twende tukamalizie mambo yetu kule. Sheikh Salah, karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الحضور، ابتداء أرحب بفضيلة المفتي في مجمع المحمود وفي مدرسة المنارة، فمرحبا فضيلة المفتي ومرحبا الشيخ حسن والإخوة الضيوف جميعا.
Enyi washiriki, mwanzo kabisa namkaribisha Mheshimiwa Mufti katika kituo hichi. Karibu sana Sheikh Hassani na wageni wengine wote.
ونقول يعني نعتذر عن إطالة هذا البرنامج، ولكن يعني كان الشيخ
Tunasema naomba radhi kwa kurefusha ratiba yetu,
خلفان يعني أراد أن يقدم طلابه لفضيلة المفتي،
lakini Mwalimu Khalfani alitaka kuwaweka mbele wanafunzi wake mbele ya Mufti.
ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك هذه الخطوات من فضيلة المفتي وأن يتقبلها في ميزان حسناته.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu apokee na kukubali kazi aliyofanya Mufti na kupiga hatua kuja hapa.
وأتوجه بالشكر الكثير للشيخ حسن سعيد كبروة على مجهوده الكبير في مساعدتنا في المركز هنا وفي كل عمل حقيقة نقوم به،
Lakini tunatoa tunamshukuru Sheikh Hassan Kiburwa kwa sababu ya juhudi kubwa aliyofanya katika kuhakikisha kituo hichi kinakuwepo.
وفي كل عمل نقوم به لخدمة مسلمي أهل كيغوما.
Kazi zote tunazofanya hapa ni kwa ajili ya kuwatumikia watu wa Kigoma.
أرحب بكم في النهاية، وجزاكم الله خيرا على الحضور وعلى هذا التشريف، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا بهذه الهيئة في مستقر رحمته وتحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله.
Tunawakaribuni kabisa na kushukuruni sana kwa kuja kwenu hapa. Mwenyezi Mungu atusanye wote kwa pamoja peponi katika viwanja bora vya rehema zake.
جزاكم الله خيرا.
Asanteni sana, asalamu alaykum. أعطي الكلمة لسيد أحمد، تفضل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
بعد الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam,
بداية نرحب بفضيلة سماحة المفتي على
mwanzo kabisa naomba nitumie fursa hii kumkaribisha mtukufu Mufti
تشريفه وحضوره لنا،
kwa kushiriki na kuhudhuria hapa kwetu,
ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجري الحق والخير دائما على يديه.
na tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie haki na kheri zote zipitie kwenye mikono yake.
نحن كمؤسسة العطاء الخيرية في نبذة صغيرة
Sisi kutoka taasisi ya Al-Ata ya kheri, mambo ya misaada,
بصدد افتتاح مستوصف اليوم،
kwa kweli nia yetu hasa kufungua hichi kituo cha kliniki hapa leo.
مستوصف علي بن عبد الله بن زيد آل محمود،
Unaitwa Mustafa, ni kliniki ya Ali bin Ahmad Ali Mahmud,
وهو أحد القطاعات التي نعمل بها نحن كمؤسسة العطاء الخيرية،
na hii ni sehemu ya sekta ambayo sisi tunaitumikia na kufanya kazi kutoka kwenye taasisi hii,
وهو قطاع الصحة
na hasa hichi ni kitengo cha afya,
بمختلف مجالاته وفروعه،
pamoja na kuwepo tofauti ya vitengo vyake na matawi yake mbalimbali,
بالإضافة إلى قطاع الرعاية الاجتماعية،
pamoja na mingine ambayo ni huduma za kulea watu na huduma za jamii, lakini pia zaka
قطاع السكن الاجتماعي، قطاع الأمن الغذائي،
Lakini pia namna ya tunavyofanya kusaidia usalama wa chakula, kuwasaidia watu,
وأيضا مختلف القطاعات التي تخدم الأسر،
lakini sekta zingine mbalimbali ambazo zinafanya kazi kuhudumia jamii na familia.
وخاصة مشروعات كسب الحلال التي تؤمن المعيشة.
Lakini kwa kweli ni ile mashuru'i ambazo zinafanya kazi kuhakikisha watu wanaishi kwa salama, kwa mipango mizuri.
ولا يفوتنا أن نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل من المتبرع،
Wala hatuwezi kupotea kuacha kutoa shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa huyu mtu ambaye amejitolea kuchangia,
وأن يبارك له في أهله وماله،
na kumwombea Mwenyezi Mungu ambariki kwa hali zake na mali zake,
وأن يجعله في ميزان حسناته.
na ajalie kuwa katika mizani ya amali zake njema.
وهذا وجزاكم الله خيرا.
Haya ndio nitaka kuyasema. Mungu akulipeni kila la kheri.
لا، وقبل أن ننهي يعني نسأل الله سبحانه وتعالى
Hapana, kabla sijamaliza, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
أن يفيد أهلنا الطيبين، أهل تنزانيا، أهل الكرم،
awasaidie sana watu wetu wa Tanzania, watu wema, watu wakarimu,
وأن يجعل ما نقوم به ونهتم به هو نفع للناس جميعا.
na ajalie tunayoyafanya na kuyasimamia ni mambo ambayo yatakuwa na nafuu kwa watu wote.
وجزاكم الله خيرا.
Asante sana, Mungu awabariki na kulipeni kila la kheri. Asante sana. Nadhani sasa nimpe Mheshimiwa Mufti atoe kalima, au utafungua kwanza ndio utoe kalima? Mimi nafikiri ukisema ukimaliza unakwenda unafungua tu unakwenda kule. Au unaonaje? Basi naomba tumpe nafasi hii Samahat Mufti aweze kuzungumza kidogo. Mheshimiwa Mufti, karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Shekhe wetu mkoa Shekhe Hassan Idi Kiburo, katibu wa Baraza la Ulama Shekhe Hassan Saidi Chizenga, katibu wa Mufti Shekhe Musa bin Hamid bin Jumaa bin Hamid Al-Bukhari, mashekhe wangu wa mikoa Kilimanjaro, Shekhe wa Mwanza, Shekhe wa Tabora, Shekhe wa Katavi, Shekhe wa Singida Isa, kadhi wa wetu wa mkoa wa Kigoma, mashekhe zetu wa wilaya mbalimbali, jumuiya, katibu wa wilaya Shekhe Mavumbi, Shekhe Balilusa alikuwa anamtafuta simuoni mara tatu yanakaa kando. Sheikh Salahuddin, Sheikh Salahuddin Al-Ayubi wala Sheikh Ahmad Al-Ghamrawi Al-Hamrawi. الحفل الكريم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza nimefurahishwa kwa kupita hapa. Marhaba lil-akh al-fadil al-ghali al-Hamrawi, walakin ana alladhi yastahiqu an urahibahu fi hadha al-makan. Na sikutarajia kuona eneo kubwa kama hili. Nilifikiri kijiji kidogo tu, labda ni kiji mustausaf ndogo hivi, kiji dispensary kidogo dogo hivi au mahali madogo dogo hivi, lakini ghafla nimeona ni eneo ambalo ni kubwa sana. Kwa hiyo kwanza tuwashukuru Sheikh Al-Hamrawi, Sheikh Salahuddin na wenzake pamoja na viongozi wa eneo hili waliowaweka na mwalimu wetu Aliyesimama hapa ambaye anafundisha watoto ambao wametusomeshea, wamesoma Qur'ani yeye mwenyewe kwanza vizuri, na wamesoma watoto ambao ni wanafunzi wake kwa uzuri sana, na sisi tulikuwa tunafuatilia namna walivyokuwa wanasoma. Mwenyezi Mungu awape taufiki watoto hawa na awajalie kupitia kituo hiki. Lakini pia niwashukuru mudiri wa markaz Salahuddin, kuna mwingine Salahuddin, nimshukuru kwa kukaa hapa Kigoma na kusimamia mradi huu mpaka kufikia katika hali hii. Nimshukuru vile vile ndugu yangu alikuwa amesimama hapa tukamhazahaza kwa kasa Kiarabu, sasa zungumza Kiswahili, lakini mtu mwema alikuwa na dhana nzuri na makusudi yake nataka kuonyesha mambo yanayofanyika hapa. Mwenyezi Mungu naye amjaze kheri. Lakini washukuru wazee wote mliofika na Waislamu wote kwa ujumla. Tushukuru vile vile lile shirika la Muassasatul Ata Al-Khairiyya kutoka Qatar na kutuletea msaada huu na mashuruu hii, mradi huu ambao ni mradi mkubwa na mzuri wenye kupendeza. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tunawakaribisha nyote muweze kutuletea kheri kama hizi. Iwe ni mlango tu umefunguliwa, lakini mlete mambo mengi sana zaidi ya haya hapa Kigoma. Kuna mambo mengi yanahitajika, sio mustawsaf peke yake, bal nahtaji ila almustashfa alkabir. Naam. Kullu shay'in yabda'u saghiran thumma yakbar. Kwa hiyo nimeona miradi ya kuchinja ng'ombe kama kuliani kwangu hapa naona ng'ombe, basi miradi kama hii iendelee. Na wale wenye kusema kwamba hawa ndugu zetu wenye miradi kama hii wako wengi wamepita katika baraza. Alikuja Shekhe Alhamrawi ofisini kwangu na alikuja nyumbani kwangu pia, tukazungumza kuhusu masuala mengi sana, na huu mradi tumeuzungumza, nikapanga naye kwamba tutakuja kufungua. Wale Waislamu wenye bughudha bughudha wale wanaosema hawa wanachinja si ng'ombe bana kila siku, sasa wafanye mambo mengine. Ng'ombe si ndio katika jumla ya mambo ambayo Mtume akatuambia watu katika mambo bora, moja ni itaamu taam, kuwapa watu chakula. Kwa hiyo waacheni wachinje tu. Sisi ndio wenye kusimamia Uislamu hapa Tanzania kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, tunawaruhusu wachinje wanyama kwa ajili ya sadaka kwa masakini na fukara, watoto wa madrasa, watoto wa shule, mayatima, aramil, yani wanawake wajane, wote wapewe, na watu waafa wa abnau dahaliz, watu mtaani manake vile vile wapewe. Sio kuleta bughudha hata kwa wageni wenye kuja. Kama mnataka bughudha kwa wao, jioni BAKWATA. BAKWATA mkoa ipo, hawa wanasaidia. Na tunaomba wasaidie tu, hata kama serikali inakuombeni ng'ombe, pelekeni 100 laki, pelekeni. Kama wana shughuli zao za serikali wanahitaji ng'ombe, wanahitaji pelekeni. In kanat alhukuma tahtaju ila al-abqar waarsiluha ilayhim. Naam, msiache, pelekeni tu, kwa sababu wanakula binadamu, ni huququl insania, sio kitu cha ni haki ya kibinadamu. Sisi tunashirikiana na watu wa aina zote. Kwa hiyo nisizungumze maneno mengi, nimalize kwa maneno kwamba nimefurahishwa na mradi huu na Mwenyezi Mungu awajaze kheri, autie baraka huu mradi, waendelee.
Na Shekhe wa mkoa pamoja na baraza, watazame vizuri hawa watu wa serikali mlioko hapa, muelewe kuna watu kama hawa wanafanya, hawana matata, hawana tabu, tuko nao pamoja na tumewaangalia kwa ndani kwa macho mawili ya mazingatio, wana hawana taabu. Wana taabu toka mbili, wana taabu, hawa hawana taabu. Wacheni wafanye kazi yao, wapanue miradi ya aina mbalimbali, mikubwa na midogo. Kuna miradi vile vile ya uvuvi nahitaji vile vile, aiwa mashuruu saidi na kuondosha matatizo ya vijana ambao wanakosa kosa kazi hawa, wapate kazi, wapate kazi, vijana wetu wapate kazi. Anzisheni miradi ambayo ina kazi, hawa vijana wote wafanye kazi. Naam, huo ndio msaada unaotakiwa ufanyike hapa. Mambo ya hata ikiwezekana mambo ya usafiri, wanaweza kuanzisha mradi transportation, wakawa na magari ya daladala mbalimbali za kwenda Uvinza, zinakwenda si wapi kule Kasulu, wapi hapa mjini. Miradi anzisheni ya Waislamu waondoke katika ufukara. Nadhani Waislamu mmesikia, pigeni debe kidogo
Salie Mtume.
tuweze kufaidika. Hawa sisi wameletwa kwa ajili kuwatumia hawa, wasaidie katika kuleta miradi. Sisi wenyewe tunataka kujitolea na kufanya mambo mbalimbali, lakini na msaada pia tunahitaji, sio kwamba hatutaki msaada, tunahitaji msaada kutoka kwa watu kama hawa. Mwenyezi Mungu atajaza kheri. Kama ushasikia hapa, na mwafundishe Kiswahili lazima wajifunza Kiswahili
من المعلمين.
inshallah. Barakallahu fikum. Inshallah Allah yujazikum ahsana aljazaa fi kulli ma tuqaddimunahu min khidmati alislam wal muslimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamdu. Allahu akbar walillahi alhamdu. Pameandikwa tama bihamdillahi iftitahi mustasfa tibbi Ali bin Abdillah bin Zaid Ali Mahmud fi ahdi Rais Samia Suluhu Hassan wa biriayati Sayyidi Abu Bakr Zubair bin Ali Mbwana Mufti Am Tanzania wa Rais Majlis Al-A'la Tanzania lishughuli Islamia, tanfidh wa ishrafi muassasatu Al-Ata Al-Khairia Tanzania. Almawqi Ujiji, Kigoma, Tanzania. Kwa Kiswahili eneo Ujiji, Kigoma, Tanzania. Katika kipindi cha Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan Samia katika na kufunguliwa rasmi na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali. Mradi huu wa ujenzi wa zahanati unasimamiwa na taasisi ya Al-Ata Lilkhairia, Al-Ata Charitable Foundation Tanzania. Mdhamini wa mradi huu ni Ali bin Abdullah bin Zaid Ali Al-Mahmud. Mheshimiwa Mufti, baada ya kufungua hapa, nilipenda mtambue mtu mmoja, Yahya Kakorwa yuko hapa? Yahya Kakorwa njoo. Mheshimiwa Mufti, huyu ndiye alikuwa mwenye mmiliki wa hichi kiwanja. Yeye na Salum Kangeta alikuwa mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania hapa. Kwa hiyo walifanya kazi kubwa. Mpe mkono Mufti, mpe mkono na mkurugenzi wa hapa Masheikh ndio walijitolea hili eneo Kwa ajili ya huu mradi ukapatikana, akasema njoo nijenge hapa. Kwa hiyo mwenzake ameshatangulia, nitaomba muombee dua mwenyekiti wetu wa zamani Sheikh Salum Kageta, na tulishirikiana vizuri kwa sababu kulikuwa na upinzani kidogo wa baadhi ya watumishi wa serikali wasio waadilifu, ikabidi tutumie wakati mwingine nguvu kulazimisha hili. Tunashukuru sana serikali ya Tanzania. Wakati ule alikuwa mkuu wa mkoa anaitwa Mzee Mchine, aliingilia kati tukapewa hiyo ardhi, na sasa kumejengwa kituo hichi ambacho wanaendelea na watoto wa Kiislamu. Ni jambo la kufurahi sana. Asante sana. Mpige picha na
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
هل هؤلاء كلهم
Jioni waandishi wa habari.
Waandishi wa habari ingieni ndani kwa kupiga picha.
الحمد لله.
Hapa ni mahala pa kusaidia wagonjwa.
ما شاء الله ما شاء الله.
هذا ال reception.
الشكل هذا الاستقبال.
نعم، هذا ال reception. نعم،
هذا الاستقبال.
Qaatul istiqbal. Naam.
هذه هي الصيدلية.
صيدلية. صيدلية. اوه طيب. ممتاز.
Hapa ni
ممتاز الحمد لله.
وهذه الطبيب جاري الاحضار باقي ادوية.
chumba cha madawa.
ايوه.
ان شاء الله سنحضر جميع الادوية.
Tunaleta dawa zaidi zitakuwepo hapa, zitaletwa.
هذه غرفة الطبيب الذي يكشف.
Hiki ni chumba cha daktari,
طبيب.
hiki ni chumba cha daktari ambapo atakuwa anaona wagonjwa na kuna vifaa vya kisasa vimewekwa, kuna kitanda cha uguzi, na kuna pazia na mashine za kupimia. Na hichi ni chumba cha wagonjwa, mapumziko hapa, magodoro yapo yanatandikwa tu. Na haya magodoro yaliyoko hapa ni maalum na vitu vya kuzalishia. Hivi ni vya kuzalishia kwa mtoto akishazaliwa anatibu hapo. Naam.
Mufti anasema tumechukua watu watatu tu kama sample, wengine watapewa. Kwa hiyo tunaanza upande wa baskeli.
Mike, Mike, Mike.
Huko mbali.
Hamna.
Ramadhani Rashid. Wakina mama utulivu, msikilize majina eh? Ramadhani Rashid unapewa baskeli na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Mpe mkono Mufti. Takbir.
Subiri kwanza, subiri. Samahani kiongozi.
Elekea huku wakuone waandishi.
Uonekane unapokea.
Nenda upande wa mkubwa.
Simama
Haya, mpe mkono.
Haya, Sheikh Salah. Huyu
نعم.
Tayari.
نعم.
تمام.
Ingia ndani sasa. Haya, nenda. Hassan Madua. Itika bwana. Jamani, hebu anayepokea zawadi awe wazi, tumezinga sana.
Ngoja ngoja ngoja. Acha amalize.
Tumezinga sana, watu wamekuwa wengi.
Watachukua
Tayari. Amada Bilangoye. Amada Bilangoya.
Nikadakwa na mtu mwingine.
Naam. Amada Bilangoya. Ahmad Bilangoya.
Pita hapo, pita hapo. Sogeza baskeli huko. Hii unakwenda Rwanda.
Rajabu Ngwangwa. Rajabu Ngwangwa. Sangi Maulidi.
Pita.
Zuhura Ramadhani.
Huyu hapa.
Unga huu. Njoo hapa na mkaa wako.
Njoo tena pokea. Unga na mkaa.
Anza mkakati.
Anza mkakati mradi tena ukaanza.
Zabibu Ahmadi.
Hizo
Mbona uitiki? Huyo hapo mbele.
Unga huu, mkaa huu, jiko hili.
Halima Zuberi.
Haya, unga huu, mkaa na jiko hilo. Waombe dua muasasi Ataa, Mwenyezi Mungu ajalie. Na chini ya usimamizi wa
Cherehani namba jana cherehani wasogee. Mwenye namba za tuondoke.
Haya, nani tena?
Ruhaila Idi.
Ni sample, hata kisimama hapo hapo. Ni sample anapokea.
Amina Hassan.
Haya. Mradi umejifunza hapa kwa wataalamu wa kufundisha, najua kushona na nini, mtakumbuka itakuwa ni mradi ambao naam. Nzuri. Hapo walimu watakuwepo, watakuwa kufundisheni, imemalizika basi kujua ni mradi wa kujikomboa kiuchumi. Najua haya,
Tayari.
mwalimu wako atawafundisheni kuwa mtaalamu.
Amin.
Sasa mradi mtumie vizuri inshallah.
Naomba nifanye interview kidogo.
Mbuzi.
Mbuzi Mwajuma Rashidi.
Nani? Mwajuma Rashidi Rugami.
Mwajuma Rashid.
Haiko kule hivi? Eh, kule.
Eh, ile wewe ndo Mwajuma Rashidi. Unakaa wapi? Haya. Mufti anakupa mbuzi. Shika na wewe. Uko huyu mwenye wapo watatu watatu.
Wapo watatu watatu.
Mwenye kamba Sharashi.
Vuta vuta kwenye kamba huko.
Shika huku. Shika huku
mama. Naam, watatu tu. Wewe.
Mohamed Hassan Juma.
Na mbuzi watatu watatu.
Haya. Vutika hapo. Ondoka, vuta vuta pembeni. Unaweza ukashika.
Njoo hapa kwa mufti bwana.
Sogeza sogeza.
Tayari.
Atajwe tu mtu mmoja.
Mmoja tu.
Shazan. Taja wewe mtu mmoja anachukua ng'ombe kwa niaba wengine.
Sofia Yusuf.
Sofia Yusufu. Sofia Yusuf. Sogea.
Msikie mzee. Oi, oi, kae kule kwa nyuma, kae kwa nyuma. Eh, basi angalia.
Yaani aliyetulia ni yule kule peke yake.
Sogea hapa kwa mufti akupe.
Basi lakini kwa sababu ishaashiria tu kwamba ng'ombe kuwepo.
Huyo ni mkuu.
Yule kule.
Mama
Ishara tu.
Hapa tunafanya kama
Unaonyesha tu ya dini.
Sawa? Mama umeona? Haya inshallah.
Wengine mkagawiwa hapa hapa.
Majina yako yameshaandikwa.
Kila mwenye kila mwenye kwenye ng'ombe yake.
بنية الفتوح والملوك والوصول وصلاح الجسد والروح.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب
عليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سهل لنا من الخير كل ما نريد ونجنا من الشر كل ما نخاف. بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف والطف بنا فيما جرت به المقادير. صلى الله عليه وسلم.
Mheshimiwa Mufti, baada ya hapa tumemaliza kazi ya kufungua dispensary na kugawa maskini ambao wametunzwa. Tunakushukuru sana, na ndio mwisho wa shughuli zetu. Naomba nitoe nafasi kwa mkurugenzi atoe shukrani.
يعني شرف هذا المكان وحضوركم هذه اللافتة، يعني شرف كبير في هذا المكان. جزاكم الله خيرا.
في ضمن هذا الدعاء بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد.
اللهم أوصل ثواب ما قرأناه من السورة الإخلاص الشريفة إلى روح عبدك الفقير المرحوم. اللهم اغفر له وارحمه وادخله الجنة. اللهم أوصل إليه ثواب ذلك واجعل ثواب ذلك فداء له من النار، وعتقا له من النار، ونجاة له من النار، وفكاكا له من النار، وسببا لدخوله الجنة دار القرار. واغفر جميع أموات المسلمين كافة عامة يا رب العالمين. صلى الله عليه وسلم.
Haya,
Niko busy. Busoro, Busoro. Come on, yes. Ah, ni moja sasa ndio.
Jamaa pale rafiki yangu. Wao wanataka habari wapate wao tu.
Ah.